Kwa majina naitwa Pascal Nyang'ombe Itembe. Nimekuja hapa kumwakilisha Bwana Magwi Itembe ambaye ni mdau wa maendeleo kwa maeneo mbalimbali na kwa wilaya yetu ya Tarime. Kwa sababu ni mkazi wa kata Sabasaba, ameua sana baada ya kusikia kata Sabasaba imepata eneo la kujenga sekondari, na baada ya kusikia mheshimiwa diwani anachangisha kwa jitihada zake na kwa watu mbalimbali wanaojitoa, ndivyo naye alivyopata changamoto hiyo, kwa sababu watoto wa Sabasaba ameona pia walikuwa wakiteseka kwenda umbali mrefu kupata shule sekondari, na wananchi pia wa Sabasaba walikuwa wakichangia shule mbalimbali nyingi, lakini tangia hapo mpaka sasa hivi walikuwa hawajawahi kupata eneo la kujenga shule yao. Na yeye kama mdau wa maendeleo ameweza kufikisha hapa mchango wake kwa ajili ya kuendeleza juhudi za ujenzi wa sekondari hii. Ameweza kutoa trip 5 za mawe ambazo ni thamani takriban kama shilingi 600,000.
Kwa majina naitwa Raymond Nelson Mwema, alimaarufu Raymond Barenzo, diwani kata ya Sabasaba. Nipende kusema kwamba tuko mahala hapa kwa ajili ya kupokea mchango uliotoka kwa ndugu yetu, mwanakata mwenzetu, lakini pia mwanamtaa wa Iganana, ndugu Magwi Itembe, ambaye kwa leo ameweza kutupatia trip 5 za mawe kama mnavyoziona. Lakini pia mchango huu umeambatana kulingana na yeye mwenyewe kuweza kuona umuhimu wa kuweza kuchangia swala la maendeleo katika kata ya Sabasaba. Kwa hiyo niseme tunashukuru sana kwa mchango wake na tunamuomba aendelee na moyo huo huo katika shughuli zingine za maendeleo zinapokuwa zinatokea, hasa katika mtaa wake wa Iganana na kata ya Sabasaba. Nipende kusema tu kwamba wananchi wa kata ya Sabasaba wamepokea kwa furaha sana mchango wake na wanamuombea kwa Mungu na wanashukuru sana na wanamuomba aendelee kuwa hivyo hivyo, asisite kusikia au kuchangia chochote kile anachokuwa ameshirikishwa.
Asante ndugu mwandishi, kwa majina naitwa Robert Mwita Maisa, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi tawi la Msati. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi napenda kutoa shukurani kwa ndugu yetu Magwi Itembe kwa msaada huu aliotuletea hapa, kutuletea tripu 5 za mawe. Hatuna cha kumpa ila namwachia Mungu amuongezee na aendelee kuwa na moyo wa namna hiyo. Na wana Tarime wote kwa ujumla, naomba tuige mfano huu ili tuweze kufanikisha zoezi hili, tupate shule yetu ya sekondari kata ya Sabasaba.
Kwa majina naitwa Paulo Albert Mashingo, ni mwenyekiti wa wazazi kata hii ya Sabasaba. Napenda sana kuwashukuru hawa vijana waliotupa hamasa ya kufanya hili jambo, kwa sababu ni muda mrefu tumeshahangaika. Na washukuru wote ambao wametupa hamasa ya kwanza, na nawaomba basi tutakapoenda tukuelemewa sehemu wasichoke kutusaidia tena.
Kwa majina mimi naitwa Nyambaria au unaweza ukaniita mpenda maendeleo. Nimefika hapa kwa sababu ya kuona kwamba swala la maendeleo limeweza kugusa katika kata yangu, na hususan bwana huyu aliweza kufanya swala hili hapa za kutuletea tripu 5 za mawe hapa. Ni kijana ambaye amekulia katika kata ya Sabasaba na mzaliwa wa kata ya Sabasaba. Lakini jambo la msingi la kuweza kuona kwamba mtu huyu ni mpenda maendeleo ni pale kwa sasa hayupo Tarime, lakini ameweza kuona ndani ya kata yake kuna kitu kinafanyika, hivyo ameweza kuiwa bila kuombwa, ameweza kujitolea yeye mwenyewe kwa mchango wake, kwa jinsi alivyoweza kuweza. Kwa hiyo tunapenda sana kushukuru sisi kama kata ya Sabasaba, hususan mimi kama mtu ninayetokea katika tawi la Songa Mbele, ninapenda sana kumshukuru Bwana Magwi Itembe na wengine wote waliopo katika sehemu mbalimbali. Tunafahamu kata ya Sabasaba ina watu wengi ambao ni maarufu katika maeneo mbalimbali, lakini wanapokuja Tarime kazi yao ni kuzunguka tu, hata kutokufika kuona kwamba ndani ya kata yao kuna hitaji gani. Kwa hiyo huyu kijana hata siku atakapokuja Tarime, sisi tupo tayari kumtembeza kwamba bwana, tunakushukuru sana na pia tunaomba uweze kuona kwa kile ulichokitoa na hapa tulipofikia, kwa sababu wewe ni mtu wa maendeleo, ni mtu ambaye upo tayari kufanya kazi na kuweza kupakumbuka nyumbani. Wapo baadhi ya watu hata nyumbani kwao panapokuwa pananyesha, jirani ndiye anampigia simu kwamba mama yako ananyeshewa na mvua. Kwa hiyo lakini mtu huyu ni mtu ambaye anafika yeye mwenyewe, analiona jambo yeye mwenyewe na kuweza kuiona na jinsi gani ya kuweza kulisaidia. Kwa hiyo mimi kama mpenda maendeleo ninapenda kwanza kushukuru katika vijana wote wa Tarime hapa kwa jinsi Magwi alivyoweza kujitolea na jinsi alivyoweza kutambua thamani ya nyumbani.
Naitwa John Omahe au maarufu Mzee Omahe. Mimi nimesimama hapa niseme tu mambo mawili. Kata yetu ya Sabasaba Tumekwama kwa muda mrefu kutokuwa na shule, lakini hata pale tulipoanza kwamba sasa tunaanza process ya kupata eneo, tulipigwa vita sana mpaka hata na viongozi, lakini Mungu saidia, eneo sasa tumelipata. Kwa hivyo mimi niende kusema tu kwamba nashukuru Magu Itembe kwa msaada mkubwa waliotufanyia kwa ajili ya kutuletea material haya ili tuweze kuendeleza shule yetu. Lakini la pili, mimi nitumie nafasi hii kuomba sasa wazee wenzangu na vijana wetu ambao wanaelewa umuhimu wa elimu ni nini, wajitahidi sasa kuwa pamoja na sisi kwenye michango ya hali na mali, ili tunapoanza mikutano ya hadhara ya mitaa kuanzia Jumatatu, nilikuwa nawasiliana na mheshimiwa diwani, ili kuanzia Jumatatu tuanze kuitisha mikutano ya hadhara ambayo sasa italenga kukaa kwenye eneo husika, ili tuone shida ni nini, mapungufu ni yapi, ili tuweze kuendeleza ujenzi wa eneo hili.
Priska Kibasa ni mwenyekiti wa mtaa wa Kibasa, lakini ni mwananchi wa kutoka kata ya Sabasaba. Mimi nimekuja tu hapa kwa ajili ya kutoa shukurani kwa wale vijana ambao wamejitolea na kutuchangia. Magu ametoa tripu 5 za mawe, kwa kweli namshukuru sana. Ni kijana ambaye anapenda maendeleo hasa kwa kata yake ya Sabasaba, na pia ni mwanamtaa wa Iganana, lakini Mungu ambariki sana kwa juhudi hizi zote anazojitolea kutuletea maendeleo kata yetu ya Sabasaba. Ni kero nyingi ambazo zimejitokeza na ni changamoto, hasa mimi najitolea kwa ajili ya kuongea hapa ni kwa ajili ya wakina mama wote ambao vijana wao wanasoma kwa mateso wanapoenda shule za mbali kwa ajili ya maendeleo. Na vile vile tumeshajitolea mara nyingi kuchangia shule za sekondari nyingi, lakini inapofika imesha kuwa tayari tunaambiwa sisi hatuna chetu. Kwa kweli ni shida sana.
Kwa majina naitwa John Peter, ni mwenyekiti wa mtaa wa Chomete na ni mkazi wa kata ya Sabasaba kutoka kata hii ya Sabasaba. Mimi jambo la kwanza napenda kushukuru ndugu na jamaa wote ambao wanajitokeza kutuunga mkono. Tumewaona ndugu zetu wa kina Magu ametupa sasa tripu 5 za mawe. Wadau waliotuwezesha kutoa michango yetu kwa ajili ya kufanikisha shughuli hii, napenda kwanza kuwashukuru na pia nawahitaji kwamba muda wowote watakapokuwa tayari kutuunga mkono wasisite. Na pia nawaalika wale wengine ambao hawapo, ambao walikuwa hawajajua jambo hili, sasa waweze kuelewa na kutoa ushirikiano kwa ajili ya kufanya kazi hii. Pia napenda kutoa shukrani ya pekee kwa wananchi, kwa sababu kuna mchango tuliokuwa tumeanzisha mwanzoni ya shilingi 10,000 10,000, pia imetuwezesha kupata vifaa ambavyo vinaendeleza ujenzi huu. Kwa hiyo nawaalika pia wananchi watakaposikia kwamba kuna michango kwa ajili ya shule hii wasisite, kwa sababu hili ni jambo letu.
Kwa majina naitwa James Nyangai, ni mwenyekiti wa mtaa kwa sasa, mtaa unaojulikana kwa jina la Kimusi, lakini awali katika eneo hili linalojengwa shule ambako kulikuwa kujulikana kama kitongoji cha Chambili, tumehangaika tangu huko nyuma kutafuta eneo la shule. Nimshukuru tu kwamba mwaka huu tumefanikiwa kupata eneo. Lakini pia niseme tu kwamba kwa wakazi wote wa kata ya Sabasaba sasa tuna umuhimu wa kujitolea kufanikisha ujenzi huu, kwa sababu huko nyuma tumejenga Nkende, tumejenga Nyamisangula, tumejenga Turwa kwa maana ya Ribu, lakini sasa tunalo eneo letu ambalo pia tunapaswa kujitolea kwa juhudi na maarifa ili tuweze kufanikisha ujenzi. Kwa hiyo wito wangu kwa wana Sabasaba, popote watakaposikia taarifa hii ama matangazo haya yakitolewa, ni muhimu pia tukashiriki sasa kufanikisha zoezi hili.
Kwa majina naitwa Chacha J Wansima, mwenyekiti wa mtaa Songa Mbele A, WDC ya Sabasaba, ambayo sisi tumekaa tukaangalia kuwa sisi tumekuwa watumwa wa kujenga maeneo mbalimbali ya shule. Mfano tumejenga Nkende tukanyang'anywa, tumejenga Nyamisangula tumenyang'anywa, lakini mbunge alifika sehemu akasema sasa Sabasaba wajitoleni. Nafikiri tuliita WDC tukatoa mawazo na eneo hili likafidiwa, na sasa shule inataka kujengwa. Sasa nitakachoomba kwa wana mitaa wote wa Sabasaba, mitaa 12, sisi tunabidi tushirikiane tujenge sekondari itakayotusaidia sisi katika eneo letu ambalo tumekuwa watumwa wa maeneo mengine. Tujenge sekondari ambayo itatusaidia watoto wetu wa kike na wa kiume Kuna watoto walikatizwa masomo kwa sababu ya eneo mbalimbali. Na pia nitapenda kushukuru Magwi sababu ni kijana wetu anayejitolea katika maendeleo mbalimbali. Tunataka vijana wetu wengi wajitolee kwa kusaidia Sabasaba. Sabasaba ni eneo ambalo liko Tarime mjini ambalo lina uwezo wa kutoa hamasa kubwa. Kwa hiyo sisi tupongeze mzee Mheshimiwa Magwi na tupongeze na watu wengine waliojitolea na WDC ya Sabasaba na watu.